Kuna watu washaondolewa katika viwanja vya kujibiwa dua, lakini si neno. Wewe ushaombewa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, Allahumma barik fi Rajab wa Shaabana wa ballighna Ramadhana. Angalia dua ya Mtume, alifatisha hii miezi, tubarikie katika Rajab, suala la baraka, utupe kheri na taufiki ya kufanya ibada. Ukitufikisha Shaaban, tuko kwenye istiqama ya ibada, ili Ramadhani itakapofika. Ndo kuna haya maneno ya Allah anaponadia watu wa Ramadhani, si kila mmoja Mola anazungumza na yeye. Kuna watu wakifika Ramadhani ni wapenzi watazamaji, wanasindikiza wenzao katika kufunga Ramadhani. Kuna watu wakifika Ramadhani Mola hana habari na wao, wala ile aya iliyokuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam haiwahusu, kwa sababu mtu huyu imani yake bado ni chafu, alikuwa aanze kuitengeneza akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Rajabu inafika, tuna habari nayo, inaondoka. Shaabani inakuja, tuna habari nayo. Eti wewe unapata habari Ramadhani imeingia wakati hujajiandaa, hujajisafisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo pale Mola atakaponadi ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kuna baadhi ya watu Mola atazungumzi na sisi, hatuko kamwe sisi twasindikiza wenzetu, twawasindikiza wale ambao kwamba walioanza Rajab, waliofuata maneno ya Mtume kusema Allahumma barik fi Rajab. Masala ya baraka ni masala ya kufanya ibada kwa wingi, kwa sababu Rajabu yenyewe inakuandaa wewe kuingia Shaaban ili Ramadhani ikupate ukiwa msafi. Utafili vipi saumu yako wakati haujasafisha nafsi yako? Dua yake itajibiwa namna gani wakati hujasafisha nafsi yako? Kwa hivyo lazima tuelewe Rajabu ndo maandalizi.